Yanga hii unaifungaje?
Wimbo huu umekuwa ni kero kweli kweli kwa mashabiki wa Young African. Huo ni wimbo ambao Harmonize alipewa tenda na timu ya Young African kwa ajili ya kuelekea kilele cha wananchi. So Harmonize aliwimba huo wimbo wa Yanga Anthem ambao alitoa kwa ajili ya mashabiki wa Young African, yani wananchi. So wimbo huo umegeuka kuwa ni kero kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga, maana mashabiki wa Simba wanakuwa wanaotumia huo wimbo kama ni fimbo ya kuwachapa mashabiki wa Yanga. Kama unavyojua wimbo wa Yanga Anthem ambao alitoa Harmonize uliweza kuhiti na mashabiki wengi wa Yanga waliweza kutumia wimbo huo kwa sababu ulikuwa unawapa nguvu namna Yanga ilivyokuwa inashinda kipindi hicho. Sasa hivi Yanga inafungwa, wimbo huo wa mashabiki wa Simba wanaotumia kama fimbo ya kuwaumiza mashabiki wa Yanga. Ukumbuke kwamba Yanga sasa hivi ni mchezo wa pili wakiwa wanapoteza. Mara ya kwanza kabisa walipoteza na klabu ya Azam, na siku ya leo pia wamepoteza na klabu ya Tabora United. So ni mwendelezo wa matokeo mabaya kabisa ambayo Yanga wanayapata. So msanii mkubwa kutoka nchini Tanzania Harmonize ameamua kufunguka mambo mazito kupitia Insta story yake, na akamchimba mkwala mzito kabisa Tundaman aache kutumia wimbo wake wa Yanga Anthem ambao aliuachia Harmonize. So Harmonize alikuwa na haya ya kuzungumza kupitia ukurasa wake wa Instagram. Nasoma kama ifuatavyo. Ameanza kwa kumtagi hapo, akamtagi Tundaman. Baada ya hapo akaandika ametumia beat ya Young Anthem na Melody. Yanga hii inafungwaje bila kunishirikisha wala ruhusa yoyote? Nikimfikisha mahakamani na nitakuwa nimemuonea. Sina shida na hela, ila ina disturb makolo wanaotumia huo wimbo kwenye matokeo haya mabaya na mabaya kwetu. Na mheshimu Tunda, futa huo wimbo please. Ni maneno ya Harmonize kupitia Insta story yake, akimchimba mkwala Tunda kuwa afute wimbo huo, maana mashabiki wa Simba wanakuwa wanatumia wimbo huo ambao ni Yanga Anthem katika kuwaumiza mashabiki wa Yanga. So lengo la Harmonize ni kuwapa furaha mashabiki wa Yanga, lakini mashabiki wa Simba wanatumia wimbo huo kama kuwaumiza mashabiki wa Yanga. Na hii ni KOA TV. Tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Unaweza ukalike na kushare kama ukivutiwa zaidi na video hii. Tukutane next time. Ciao.